Kazi hiyo safi yake Zainab Mohamed. Tunasonga mbele, ni kuwa serikali ya Kenya imetoa makataa ya siku 14 kwa idara kuu ya Umoja wa Mataifa inayohusiana na masuala ya wakimbizi kufunga kambi za wakimbizi za Daadab na Kakuma. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i analitoa makataa hayo kwa msimamizi wa idara hiyo hapa nchini Fathia Abdalla, akisema kuwa hakuna muda zaidi utakaotolewa kwa mazungumzo.
Tangu mwaka 2016 serikali ya Kenya imekuwa na mipango ya kuwaondoa wakimbizi kutoka nchi jirani ya Somalia katika kambi za Daadab na Kakuma zilizoko kaskazini mwa nchi. Kambi hizi ni nyumbani kwa maelfu ya wakimbizi ambao ni zaidi ya nusu milioni. Mipango ya serikali kuwafurusha wakimbizi hawa imekuwa ikifeli kutokana na vikwazo tofauti tofauti. Hapo jana alipokutana na mwakilishi wa idara ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia wakimbizi, waziri wa usalama wa ndani alisema kuwa serikali haitatoa nafasi nyingine ya mazungumzo na kutaka kambi hizi zifungwe chini ya siku 14 zijazo. Idara hii ya UNHCR kupitia taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yake imesema kwamba ina wasiwasi kuhusu athari zitakazotokana na uamuzi huu, haswa za kuwalinda wakimbizi hapa nchini. Idara hii ikisema kuwa itaendeleza mazungumzo na serikali ya Kenya. Aidha, idara hii imesema kuwa lazima uamuzi utakaotolewa na serikali ya Kenya ulete suluhisho mwafaka na litakalowafaa wakimbizi. Kwa upande wake, katibu mkuu katika wizara ya masuala ya kigeni Balozi Macharia Kamau amesema kuwa Umoja wa Mataifa na idara inayohusika na wakimbizi lazima zitafute suluhu mwafaka kutatua shida za wakimbizi kutoka nchi ya Somalia. Aidha, amekejeli serikali ya Somalia kwa kutowatafutia wakimbizi wake mwafaka, akisema kuwa Kenya imeendelea kuumia. Haya yanajiri huku uhusiano baina ya Kenya na Somalia ukiendelea kudorora, ikizingatiwa kuwa mataifa haya mawili yana kesi kuhusu mpaka baharini Hindi. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.